Asante sana Mchungaji Catherine. Asante sana mwendeshaji wa kipindi. Asante sana Mchungaji Enoch.
Amen.
Asante sana wasikilizaji wetu popote pale mlipo. Unaweza sasa ukampigia simu mwenzako ukamwambia kipindi cha Chemichemi za Uzima kiko hewani. Wapendwa, tuko mahali hapa si kwa ajili ya mwingine bali kwa ajili yako. Na usisahau ambavyo huwa ninasema mara zote, mimi naitwa Emmanuel, ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la Chemichemi za Uzima. Lakini vizuri kukukumbusha kwamba nilikuja Dodoma si kuja kulima, kufanya biashara, kusoma ama kufanya kitu chochote kingine, bali nilikuja niwe mchungaji wako. Kwa hiyo nipe nafasi niwe mchungaji wako, nikuhubirie neno la Mungu, nikufundishe neno la Mungu, nikuombee, nikusaidie kumjua Mungu, nikusaidie kukua imani ili umshinde shetani. Asante. Leo tutakuwa tunakwenda na ujumbe unaosema mwamini Yesu Kristo ili uepuke kuonewa na uchawi. Epuka maonezi ya kichawi kwa kumwamini Yesu Kristo. Epuka maonezi ya kichawi kwa kumwamini Yesu Kristo. Wapendwa wasikilizaji wangu popote pale mlipo, kuna watu wengine ukitaja habari za uchawi wanaanza kuzungumza mambo mengi, lakini Biblia iko wazi ya kwamba kuna kitu kinachoitwa uchawi. Hata kwenye matendo ya mwili uchawi ni mmojawapo, na mambo mengi yaliyofanyika katika maandiko yako yaliyokuwa yametajwa kwa habari ya uchawi. Na ni kweli kwamba wako watu wanaoonewa na kuteswa na kusumbuliwa na nguvu za giza. Jioni ya leo ujumbe wangu ni kwamba mwamini Yesu uepuke uchawi, uepuke kuonewa na nguvu za giza. Nitatumia andiko moja kama sio kadhaa kutoka kwenye maandiko kukusaidia. Tusome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 7. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi. Umeona neno lilivyosema hapo?
Ndio.
Na wachawi na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao, na moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Hilo ndilo neno la Bwana na Mungu alibariki.
Amen.
Wapendwa wasikilizaji wangu, umeona hapa neno la Mungu linazungumza kwamba hapo Misri kulikuwa na wachawi, kulikuwa na waganga. Kama unavyoona leo kuna waganga na waganguzi, watu wengine wanawaita sangoma, watu wengine wanawaita mafundi. Wote hawa kwa lugha ya Biblia wapo kwenye daraja la wachawi, na kiukweli huwa wana nguvu kuliko mwanadamu wa kawaida. Wanaweza kumletea mtu shida, wanaweza kumwonea, wanaweza kufanya mambo mengi. Lakini Biblia inasema Wakati Mungu ana mpango wa kuokoa watu wa Mungu kutoka Misri, alimtuma Musa aende akawaokoe. Lakini walikuwa chini ya utawala wa mtu mmoja jina lake Farao. Na Biblia inasema alikataa kuwaruhusu wana wa Israeli watoke Misri waende kula ambako Musa amesema Mungu anawataka awapeleke. Sasa wakiwa katika hali ile ya mpambano, maana uligeuka ukawa mpambano, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nitafanya mambo makubwa mbele ya Farao ili Farao anitambue na kunijua, maana yeye anakufahamu wewe kama mmoja wa wale watoto waliotolewa mtoni, lakini hajajua ya kwamba nimekutuma, na hajajua mimi si Mungu kama ile miungu anayoiabudu. Hajajua ya kwamba mimi ndiye niliyoumba mbingu na nchi. Hata huo mto ambao pia siku zingine wanauabudu kama Mungu, ndiyo mimi niliuumba. Sasa nenda ukajionyeshe mbele ya Farao, na atakapokuwa na ubishi, wewe achilia ile fimbo ulionayo mkononi kupitia Haruni ikatende muujiza, hubadilika kuwa nyoka. Na ndivyo walivyofanya, wakaenda mbele ya Farao, na Farao akasema, fanyeni muujiza basi nijue Mungu amewatuma. Neno la Mungu linasema Musa akamwambia Haruni, iangushe hiyo fimbo. Na Haruni kwa kweli aliangusha fimbo, na ile fimbo ilibadilika ikawa nyoka. Wana wa Mungu, fimbo ya kawaida kuwa nyoka sio jambo jepesi, ni jambo la kushangaza, ndiyo maana linaitwa muujiza. Lakini Farao, kwa sababu yeye alikuwa anamwamini Shetani, alikuwa na matumaini kwa waganga na wachawi, alikuwa na matumaini kwa wafuga majini. Neno la Mungu linasema, akawaagiza wachawi wake. Kumbe huwa kuna watawala wanaokaa na wachawi ikulu, lakini waliagizwa na wengine kutoka mahali mahali, wakaja. Na cha ajabu walikuja na fimbo zao. Hata wao kumbe wana fimbo, walikuja na fimbo. Neno la Mungu linanifundisha ya kwamba wachawi hutumia fimbo kupiga watu. Huwa wanawapiga watu, ndio maana mnaamka wagonjwa, ndio maana mnaamka mgongo unauma, ndio maana unaamka kichwa kinauma, ndio maana unaamka tumbo linauma, ndio maana unaamka ulimi eti nikao, yani jana hujafanya chochote, lakini unaamka leo ulimi unauma, unaamka leo mkono unauma, yani hujafanya chochote. Kumbe ni kwa sababu usiku ulipigwa fimbo. Lakini Biblia inasema Musa fimbo yake ilimeza zile fimbo zilizokuwa zimebadilika kuwa nyoka za waganga. Elewa, fimbo ya Musa ni moja, lakini hawa hatujaambiwa idadi yao walikuja, lakini kama kawaida huwa ni wengi. Wakati wa Eliya walikuwa 850. Kwa hiyo wao walikuwa wengi, lakini nyoka aliyetokana fimbo ya Musa aliwameza nyoka wote wa wachawi.
Amen.
Aliwameza wote. Na alivyomaliza kuwameza, Musa akamshika nyoka yule akageuka kuwa fimbo. Swali langu nakuuliza, zile fimbo za wale wachawi zilienda wapi? Zile fimbo za wale waganga zilienda wapi? Zimemezwa na fimbo ya Musa.
Amen.
Maana yake uchawi wote wa Misri ulikuwa tayari umekusanywa kwenye mkono wa Musa. Hawana nguvu tena, hawana tena uwezo.
Amen.
Mamlaka yote juu ya Misri ina Musa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, nataka nikwambie, ukimwamini Yesu utaweza kuepuka manyanyaso, maonezi na nguvu za kichawi.
Amen.
Watu wengi hawajajua hilo. Ushahidi ni hili andiko umeona.
Lakini nikupe tena simulizi nyingine. Katika miaka ya mtumishi wa Mungu mwingine, alikuwa naye ni mfalme, aliitwa Nebukadneza. Huyu aliota ndoto. Nina sababu kwa nini namuita mtumishi wa Mungu. Aliota ndoto, na alivyoota ndoto, ile ndoto akaisahau. Akawaita waganga, akawaita wachawi, akawaita Wakalidayo. Wote walifanya uganga wao, walipiga ramli, lakini hawakuweza. Sasa nataka nikusomee tu neno moja ili upate kujua. Kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakwambia hivi, muamini Yesu uepuke uchawi.
Amen.
Uamini Yesu uepuke maonezi ya waganga na wachawi. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Daniel. Katika kitabu cha Daniel anasema, katika kitabu cha Danieli sura ya 3 anasema hivi, na sura ya 2 anasema hivi, mstari wa 10, sura ya 2 mstari wa 10, Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkalidayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Umeona? Wale watu wanaotegemewa kule Ukalidayo, Babeli, waliokuwa wanategemewa kusema mabashiri mbalimbali kwa nguvu za majini, kwa nguvu za mizimu, waliojua kutoa ramli, wote walisema haiwezekani. Lakini unaona katika mstari wa 20 Biblia inasema, Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Hallelujah.
Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa ufahamu wenye maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme.
Amen.
Neno lile lile ambalo wachawi wamesema haiwezekani, labda iwe kwa mtu ambaye makao yake ni pamoja na miungu. Yaani kwa lugha nyingine yeye ni mmoja wa miungu. Mstari wa 27. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Napenda sana hapo. Hakuna mchawi wala mganga wala mnajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Amen.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Niruke kwa sababu nikisoma habari hii ni ndefu sana. Mstari wa 40 nasema, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi baada ya Danieli kueleza hilo jambo ambalo waganga na wachawi walisema hawaliwezi. Mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia Danieli. Kwa nini? Si wamesema ni Mungu? Atakayeweza kufunua siri hii lazima atakuwa ni Mungu. Akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Haleluya.
Amen.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Amen.
Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli
Amen.
na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli.
Amen.
Amen.
Wapendwa wasikilizaji wangu, umeona kwamba uchawi ulishindwa,
Mm.
Ndiyo.
uganga ulishindwa, lakini Danieli aliweza kusema hicho ambacho mfalme alikuwa amekisahau,
Amen.
Mm.
na akaweza kumwambia tafsiri yake. Na kwa kuwa moyo wa Nebukadreza uliamini, basi ilikuwa ndivyo kweli.
Mm.
Nataka nikwambie, uganga, uchawi, majini, mizimu haitakusaidia sana sana, itakuonea.
Mm. Mm.
Una matatizo, usiende kwa waganga na wachawi.
Mm.
Una shida yoyote, usiende huko. Yuko Mungu mbinguni
Amen.
Amen.
awezaye kufumbua mafumbo.
Amen.
Amen.
Yuko Mungu mbinguni awezaye kuponya magonjwa yanayoshindikana.
Amen.
Amen.
Yuko Mungu mbinguni awezaye kuponya ndoa yako.
Mm.
Amen.
Yuko Mungu mbinguni awezaye kubariki biashara yako.
Amen.
Yuko Mungu mbinguni awezaye kutatua matatizo yako huko kazini.
Mm.
Amen.
Yuko Mungu mwenye uweza. Jioni ya leo napenda niseme, ukimwamini Yesu utapewa uwezo wa kushinda nguvu za giza. Ukimwamini Yesu utapewa uwezo wa kuepuka utendaji wa wachawi.
Amen.
Amen.
Utaweza kupewa nguvu itakayokuwashindia utendaji wa mizimu na roho zote za giza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimesema mwamini Yesu.
Mm.
Mwamini Yesu uepuke maonezi ya kichawi.
Mm.
Nimetumwa kukuambia hivyo tu, kama vile Sauli au Paulo alivyokuwa ametumwa.
Mm.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26, Biblia inasema na mstari wa 18, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Amen.
Amen.
Kama utamwamini Yesu, hapa Paulo ameambiwa macho yako yatakuwa yamefumbuka na uchawi hautaendelea kuwa na nguvu juu yako.
Mm. Mm. Amen.
Mungu anasema nini? Ondoa tumaini lako kwa wachawi, ondoa tumaini lako kwa waganga, acha kutumainia nguvu za giza, mtumainie Mungu wa kweli aliyejifunua kwa njia ya Yesu Kristo.
Mm. Hallelujah. Amen.
Amesema ukiweka imani yako kwake utasamehewa dhambi, utatakaswa, na zaidi sana utakuwa unapewa ushindi.
Mm. Amen.